Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu, ndugu zangu Waislamu na ambao sio Waislamu. Muda si mrefu hapa niliingia kwenye ukurasa wa Global TV, nimekutana na ustazi, naona anataka kunishambulia. Sijajua jina lake anaitwa ustazi nani, lakini nimwambie ustazi, kaa darasani usome, usishindane na mimi. Mimi nina elimu ya dunia, nina elimu ya akhira, nimejifunza dini naijua.
Baada ya Sheikh Ahmed Kandauma kukemea tabia ya baadhi ya watu wanaokwenda kwenye miji mitakatifu ya Maka na Madina na kufanya michezo ya kutafuta umaarufu, mtangazaji Mwijaku ameibuka kumjibu kama ifuatavyo: ufinyu wa elimu ndio unamsumbua huyu shekhe. Ninachokifanya mimi baada ya ibada yangu ni kutangaza Uislamu na kuwaonyesha vijana wenzangu kuwa inawezekana kuja hapa na si vinginevyo. Akae atulie akasome zaidi. Mimi najitambua na nimeelimika, natumia umaarufu wangu kutangaza Uislamu. Hata hivyo, baada ya kauli hiyo ya Mwijaku, baadhi ya watu wamemshambulia wakisema alichokisema Sheikh Kandauma ni ukweli mtupu. Chini ya comment ya Mwijaku kwenye ukurasa wa Instagram wa Global TV, baadhi ya comment zimesomeka kama ifuatavyo: huyu Sheikh kaongea haki kabisa, iko siku wataijibu. Lakini pia mwingine akasema Sheikh katuongelea sisi Waislamu, kama wewe kafiri pita kushoto, hayakuhusu, maana naona maoni ya makafiri yamejaa makasiriko. Mwingine akasema mimi sio Muislamu, lakini huyu Sheikh kaongea kitu ambacho kwa mcha Mungu yeyote linawagusa. Mwingine akasema mimi nilivyoona pale yule jamaa anaongea ujinga, nilitamani kuona miujiza ya Mungu pale pale Maka, angekuwa bubu mpaka leo. Mwingine akasema Wakristo tunaenda kaburini alipozikwa Yesu Kristo, lakini hautaona mtu anafanya mzaha. Mwingine akasema mashehe wakubwa wote wamekaa kimya kuongelea hili swala. Tunakushukuru sana Sheikh kwa kuliongelea hili swala.
Waachilie mbali walioifanya dini yao ni mchezo na pumbao, na uhai wa dunia ukawaghuri. Nawe kumbusha kwayo, isije nafsi ikaangamizwa kwa sababu ya iliyo ya chuma. Nayo haina mlinzi wala muombezi ila Mwenyezi Mungu. Na ingatoa kila fidia haitokubaliwa. Hao ndio walioangamizwa kwa sababu ya yale walioyachuma. Wao watapata kinywaji cha maji ya moto kabisa na adhabu chungu kwa sababu ya kukanusha.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.